Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye hana siri maisha yake yote. Huyu ni mtu hatari sana kwa sababu madhara ya kutokuwa na siri ni kubwa sana katika jamii. Nilete mfano katika ndoa. Mke na mume mmoja anakuwa hana siri. Mume anaweza ongea na mke wake jambo fulani kwa siri, tununue labda kiwanja, tujenge nyumba. Lakini mwanamke akikosa siri, anaenda hadisia watu. Anasema kwao tunataka kununua kiwanja. Sasa anakuwa kama vile amemwaga mchele kwenye kuku wengi. Kila mtu anaanza toa maoni yake. Watu wanaanza mshauri kwamba kile kiwanja usiandike jina la fulani, andika jina lako. Ambia mume wako andike jina langu. Ambia mke wako, ambia mume wako andike jina la mtoto. Sasa wewe uliyetoa siri unakuwa na washauri wengi. Yale mashauri ambayo wanakupatia kule sio ya kukujengea, ni ya kubomoa, kwa sababu wewe yale mashauri yanakufanya wewe uwe na maamuzi mengine ndani ya moyo wako ambayo ni kinyume cha maamuzi ya yule ambaye mlikubaliana naye katika siri hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa mfano, kiongozi wa serikali au kiongozi wa dini ambaye hana siri atagombanisha watu tu, kwa sababu siku zote watu wadogo wanakimbilia kwa watu wakubwa kuwaeleza mashida zao, matatizo yao. Kuna kwa mfano, baba ana umri mkubwa kwenye familia, kwa vyote vile watu watamfuata kumweleza matatizo yao. Sasa akiwa hana siri, kiongozi yoyote, iwe wa ngazi ya familia, iwe wa ngazi ya kanisa, iwe wa ngazi ya serikali, iwe wa ngazi ya yoyote ile ya kijamii, anapokosa siri lazima watu wafarakane, lazima agombanishe watu, lazima wanaomzunguka wagombane, kwa sababu wanadamu tuna matatizo mengi, tuna shida za kila siku, na kila mtu anatamani apate wa kumwelezea shida zake. Na mara nyingi watu wadogo wanakimbilia kwa watu wakubwa. Mara nyingi wenye vyeo vidogo wanakimbilia kwa wenye vyeo vikubwa. Mara nyingi watoto wanakimbilia kwa wa baba, wa mama, wazazi. Sasa mtu mkubwa katika jamii yoyote ile anapokosa siri ndani mwake, kwa vyovyote vile lazima hawa wa chini yake wagombane, lazima agombanishe watu, lazima farakanishe watu. Kwa hiyo unapoona una mtu unayemtegemea hana siri, mnyime maneno ya kuongea, usiongee mambo yako kwake. Kuna mtu unaweza mfunulia siri ya maisha yako, lakini kwa sababu hana siri, unakuta yale uliyomwambia sirini, ukitegemea msaada, ukitegemea ushauri, ukitegemea maelekezo, ukitegemea jambo lolote lile, unalikuta mitaani amesambaza. Unalikuta ni jambo ambalo ulimwambia kwa siri, linakuwa sasa linasababisha kikao cha familia, kikao cha ukoo. Ni jambo ambalo uliongea kwa siri ili uweze kupata msaada, uweze kupata faraja, uweze kupata mashauri. Lakini kwa sababu yeye hana siri, yale ambayo mliongea sirini unayakuta sasa unaanza itiwa kwenye vikao vya kusutwa, unaanza itiwa kwenye vikao vya kuulizwa, kwa nini ulisema hivi, kwa nini ulifanya hivi? Ndugu unanitazama, jitahidi sana kuwa na siri ili watu wakuamini katika jamii, ili ulinde heshima yako katika jamii. Unapokaa huna siri, kila kitu chako unaongea. Mtu anakutumia message ya mambo yake ya siri kwenye WhatsApp, wewe unachukua ile message unaiforward kwa watu wengine. Huna siri, utagombanisha watu. Watu watagombana kwa ajili yako, watu wataumizana kwa ajili yako. Mtu anakuja kueleza jambo lake la moyoni, baki nalo moyoni. Mambo ya ofisini kwako yaache huko ofisini, usieleze kwenye familia. Mambo ya familia yako yaache kwenye familia, usieleze kwenye ofisi. Mambo ya nyumba yako usiambie mzazi wako, usiambie shangazi yako, usiambie marafiki zako, kwangu kuko hivi, nyumba yangu iko hivi, maisha yangu yako hivi. Wale wale unaowaambia ndo wale wanaokutangaza. Mwisho wa siku heshima yako inakuwa ndogo katika jamii. Kwa hiyo mimi nakushauri, Ujue kwamba matatizo yote unayopitia, misukosuko yote unayopitia, shida zote unazokutana nazo katika jamii ni kwa sababu huna siri. Kuna mambo ya moyoni mwako ambayo uliyatoa kwa kuamini watu, ukawaelezea mambo ya moyoni mwako. Ona sasa wale watu wamekutangaza. Ona sasa unaanza itwa kwenye vikao vya kusutwa, unaanza itwa huku na kule, unaanza ambiwa hivi na hivi, nenda huku na huku. Kwa ajili gani? Kukosa siri. Jitahidi sana kuwa na siri. Kilichoangamiza Adamu na ukoo wake wote ni kukosa siri. Kuna maneno Mungu aliongea na Adamu ambao Mungu mwenyewe hakumwambia Eva, lakini Adamu akaja kuyafunua kwa Eva. Mungu aliniambia nile kila kitu, lakini matunda ya mti wa uzima, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya nisile. Mke aliposikia na akachukua ile siri, akaenda kumwambia adui. Adui akamwambia hapana, kula. Mungu anajua kwamba siku utakula utafanana na yeye. Eva akala. Alipokula akamletea Adamu. Ikawa mwanzo wa shida kwenye familia ile. Jitahidi kuwa na siri. Jitahidi kuwa na siri. Kuna maneno mengine yanatakiwa yakae kifuani mwako. Kuna mipango yako, project zako. Hapana kuambia kila mtu, nataka kujenga nyumba, nataka kununua kiwanja, nataka kufanya hiki na hiki, nataka kuoa, nataka kufanya nini, nataka kuolewa. Unapoambia watu mipango yako ya mafanikio yako, unatengeneza uadui na wale watu bila wewe kujua. Kuna watu wafurahii mafanikio ya watu wengine. Kuna watu wapendi waone wewe unafanikiwa. Kuna watu hawapendi waone wewe umepata mume, umepata mke. Kuna watu hawataki waone wewe umepata kazi. Kwa hiyo linda siri. Atamia maono yako kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Atamia maono yako mpaka yanapotimia ndipo uelezee watu. Lakini ukiwa kinywa wazi, kila kitu unasema, kila kitu unaongea, kila kitu unaagisia watu, unafikiri ndo watakusifia, watakuona wa thamani, watakuona wa maana, watakuona wewe ndo wewe. Hapana, unaharibu maisha yako. Unaloga maisha yako mwenyewe. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, huna siri. Kuwa na siri ya mipango yako, kuwa na siri ya mambo yako, kuwa na siri ya nyumba yako, siri ya ndoa yako, siri ya mume wako, siri ya mke wako, siri ya kazini kwako, siri ya maisha yako. Hapana kujimwaga kwa watu, unawaambia kila kitu kinachokuhusu, unajikosea.